Mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame leo, lakini mimi leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya jambo gumu sana. Nafahamu culture anaotoka. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti ni Mchaga, ni Machame. Familia zetu zinafahamiana, tunajuana, sio adui yangu, sio adui yangu kabisa. Lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Apumzike, apumzike. Na tunavyosema mwenyekiti apumzike, hatusemi kwamba hana nguvu. Kwenye struggle hii ya harakati unaweza ukafika kwenye saturation point bila wewe kujua umefika kwenye saturation point. Lakini kuna wakati internal battles zikiwa kubwa, clashes zikiwa kubwa kama ambavyo iko sasa. Mimi I saw it ni kaskazini. Niliona clashes, niliona internal battles. I mean, sikuona, niliona clashes na internal battles na nikamwambia mwenyewe mwenyekiti na nikamwambia katibu wa kanda, nikasema kuna vitu sivielewi, hata kama ni external, lakini clashes iliyoko ndani ni clashes ambayo mimi nikichagua kuwa mgombea itabidi nishinde kwa kufungia watu kwenye magodauni. Na principally siwezi kushinda kwa kufungia watu kwenye magodauni. Nitawatumaje kazi watu kwenda kwenye reform za nchi, watu ambao mimi nitakuwa nimewafungia kwenye magodauni? Nikatangaza sitagombania wenyekiti wa kanda. That was April mwaka jana. Ukaja ushawishi, nikasema sigombei. Baada ya uongozi wa majimbo na wilaya, nimeona chaguzi zote zile, nimeziona, nikaona practice za zile chaguzi zilivyokuwa. Nilimuuliza katibu wangu wa kanda, unataka nikawe mwenyekiti wa kanda nikaongoze nini? Nikamtume nani kazi? Kwa sababu issue sio tu kwa kiongozi. Sasa mimi nimekuja hapa kumshauri mheshimiwa mwenyekiti ya kwamba anaweza akawa amefika kwenye saturation point bila ya kujua. Hizi clashes za ndani peke yake, angalia majibizano kwenye social media. Nafahamu katiba inamruhusu kuendelea na kile kifungu kiliondolewa huko nyuma kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa human resources. Lakini kwa sasa kwa sababu kuna watu wamepatikana na hata watu wanataka nafasi yake, na huwezi kumtilia mashaka Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kama amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa mnazimu wa bunge, amekuwa na mwanasheria wa chama, huyo successor wa mwenyekiti ambaye anaweza akawa bora kuliko Lissu sasa kwa ni nani? Yaani kama makamu wako mwenyekiti uweze kumtrust kumwachia chama, ni nani unaweza kumtrust kumwachia chama? Sasa nimeona hoja nyingi huko kwenye mitandao. Wanasema Lissu hana pesa. Lissu hana pesa, kwa hiyo sio tajiri, kwa hiyo Lissu hawezi kuendesha chama. Actually, kama kuna kitu ambacho wajumbe wanatakiwa wakufikirie na wakafanya maamuzi ya kumchagua Lissu, ni Lissu kutokuwa na pesa. Ili wajumbe wajue chama chao hakipaswi kujengwa na pesa ya mtu mmoja. Chama chao kinapaswa kujengwa na mobilization ya fund kutoka kwa wanachama. Ikifika mahali kwamba kama mtu hana pesa hawezi kuwa kiongozi wa chama hiki, hiyo ni hatari kubwa sana kwa utawala wa nchi. Samia sio bilionea, Magufuli Mabakresa hata kuwa bilionea. Sema huyu hana pesa, lakini msingi ni kwamba hata huyu anayetajwa ana pesa, ana pesa za kuendesha chama, ama kwamba na yeye anatafuta kwa marafiki zake na ndugu na jamaa na marafiki. Sasa kama yeye anatafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, tutamsaidia Lissu vile vile kutafuta fedha kwa ndugu jamaa na marafiki, chama kiendeshwe. Lakini utaratibu huo ubaya wake ni nini? Ubaya wake ni nini utaratibu huo? Marekani, Donald Trump ni bilionea. Bilionea. Alipokuwa anataka kugombania urais alianzisha crowd fundraising. Si mliona wote nyinyi, watu wakawa wanachanga. Chama cha siasa ukiwa na wanachama milioni 1 kwenye database yako, wakakupa shilingi 1,000 moja kila mwezi, wanakuwa wanakupa shilingi bilioni 1 kila mwezi. Yaani ukiona tuna wanachama nafasi zaidi ya milioni 5, alafu tunashindwa kucollect bilioni 30 kwa mwaka, tatizo sio wanachama, tatizo hatujajenga culture ya kufanya fundraising kutoka kwa wanachama wetu. Unahitaji shilingi 1,000 moja kwa wanachama milioni 5, Upate bilioni 5 kila mwezi na bilioni 60 kila mwaka. Ukipata bilioni 60 ama bilioni 30 kila mwaka kutoka kwa crowds, na inawezekana. Watu walienda jela hapa nchi, viongozi wa chama hapa walienda jela, watu walichanga milioni 400 ndani ya wiki moja, wiki mbili, watu wakalipa faini. Maana yake ni kwamba unaweza ukafanya crowd fundraising. Inachotakiwa kufanya ni department serious ya finance, ambayo kazi yake sio kugawa pesa tu kwa wajumbe. Kazi yake ni pamoja na kufikiria namna ya kutafuta pesa. Mimi nimefikiria kwa mfano, na inapokuja mambo ya finance hautumii tu makada, una anti brain. Unachukua watu wenye uwezo, unawaambia sikiliza, kaeni hapa, mkiweza kuleta mkakati wa Chadema ku raise bilioni 30 kila mwaka kupitia crowd yake na wanachama wake na waumini wake na wafuasi wake, mtachukua 20% ya hiyo cash. Ukisema hivyo leo, Majid wa CRDB anaweza akaacha kazi CRDB akasema nipeni hiyo kazi, kwa sababu Chadema wana